Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru na nikualike tena mwana michezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa leo. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unafanya hivyo pia ili kuwa sehemu ya familia hiyo ya Zoomer Online TV, na wewe pia uweze kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Comment pia nitakuwa nazisoma moja kwa moja. Kwa hiyo kama umetuma comment yako, basi hakikisha unaisikia comment yako moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Na wewe ambaye hujatuma, basi hakikisha unatuma comment yako na mimi nitakuwa naisoma moja kwa moja hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sana, na leo nimekuandalia taarifa kubwa zaidi kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tayari wamekwisha kumtambulisha mchezaji mwingine anaitwa Nelson OKWA, na amekwisha kutua rasmi, amekwisha kuvaa pia jezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini usichokijua, niko na taarifa pia kuhusiana na Cesar Manzoki, mchezaji huyu kutokea pale Vipers ya nchini Uganda. Kubwa zaidi pia ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kumaliza pre-season pale Misri, huku ikiwakosa baadhi ya wachezaji ambao hawakufanikiwa kabisa kuweza kutia kambi pale Misri kwa ajili ya pre-season. Karibu sana nikujuze taarifa hizi sasa kwa undani zaidi. Ikiwa ni siku kadhaa tokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi iweze kutambulisha baadhi ya wachezaji ambao rasmi sasa imekwisha kuwasajili katika klabu hiyo. Rasmi sasa jana wameweza kumtambulisha mchezaji mpya kutokea Nigeria. Hapa namzungumzia Nelson OKWA ambaye alizaliwa mwaka 1993 ikiwa ni mwezi Disemba tarehe ya 26. Sasa tunachoambiwa kutoka ndani kabisa ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, tunaelezwa kwamba dili hilo la OKWA tayari limekwisha kukamilika na amekwisha kutambulishwa rasmi, na sasa atakuwa akikipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi huku akikutana na Okra pamoja na wachezaji wengine ambao tayari walikwisha kutambulishwa kama kina Akpan, kina Moses Phiri pamoja na wengine wengi ambao tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilikwisha kuweka wazi. Kumbukwa mwanzoni mwa wiki hii Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, alisema rasmi sasa ndani ya wiki ya Simba watatambulisha wachezaji wawili ambao tayari wamekwisha kuwasajili, lakini tunaona kwamba usiku wa jana wameweza kumtambulisha mmoja. Mchezaji aliyesalia huenda akawa ni Cesar Manzoki kutokea katika klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda, ambaye dili lake liliingia dosari kidogo kutokana na kuwa alikuwa bado na mkataba na klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda, na dili hilo lilikuwa limebakiza miezi miwili pekee ili liweze kukamilika, kwa maana kwamba lingekamilika mwezi wa 10 ili aweze kuwa mchezaji huru, lakini klabu hiyo ilionyesha nia ya wazi kabisa ya kuweza kuhitaji kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ili waweze kumnasa ama kumpata mchezaji huyo ambaye amekuwa akizungumzwa sana ama akiwa ni gumzo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa klabu hiyo pamoja na maeneo tofauti tofauti. Sasa kikubwa ambacho tumekipata kutokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba tayari Cesar Manzoki amekwisha kutua pia nchini Tanzania. Lakini hii sasa inakuwa maalum sana kwa ajili ya kushiriki ile mechi ya kirafiki ambayo itakutanisha miamba hii ya Afrika, Vipers dhidi ya Young African, ambayo itapigwa kwenye kilele cha siku ya Mwananchi. Hivyo tunaelezwa kwamba Cesar Manzoki pia yuko nchini Tanzania, lakini aliwahi ama alitangulia nchini Tanzania kuhakikisha kwamba anakamilisha vitu vyake, na alishawahi kuzungumza na kusema tayari dili lake na Simba limekwisha kukaa vizuri, kilichosalia ni makubaliano tu ambayo klabu hizo mbili zilikuwa bado zinayaweka sawa. Na ikumbukwe Try Again aliwahi kufika nchini Uganda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweka wazi ama anamalizana na klabu hiyo ya Vipers ambayo iling'ang'ana kupata shilingi milioni 460 ili kuweza kumwachia mchezaji huyo ambaye ameonekana kung'ara zaidi katika klabu ya Vipers, ingawa huenda msimu unaokuja huo 2022 2023 asitumike tena katika klabu hiyo ya Vipers ya pale nchini Uganda. Hivyo Cesar Manzoki yuko nchini Tanzania, lolote linaweza kutokea na chochote kinaweza kutokea, ikiwa tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilikwisha kuahidi mashabiki wake kwamba itatambulisha wachezaji wawili, akiwa tayari mmoja amekwisha kutambulishwa Nelson OKWA, huku watu wengi wakisubiri kusikia mchezaji wa pili ni nani, ila mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wengi wakiwa na matumaini kwamba huenda Cesar Manzoki akatambulishwa rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Endapo itatokea hivyo, basi sisi Zoomer Online TV tutahakikisha tunakuletea taarifa hiyo kwa ukaribu zaidi, ili na wewe pia uweze kuipata na kufahamu mambo mengi ambayo yanaendelea. Lakini nikujuza taarifa nyingine ni kwamba klabu ya Simba imeweza kumaliza pre-season pale nchini Misri, huku ikiwakosa baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kufika kabisa kambini, akiwemo Hassan Dilunga ambaye amekuwa akisumbuliwa na majeraha mbalimbali, lakini pia imemkosa Shabalala ambaye amekuwa na majukumu ya kitaifa, imemkosa pia Aish Manula ambaye pia ni golikipa huyu ambaye amekuwa na akitumikia taifa katika mechi zile ambazo zilikuwa zinaendelea ama michuano ile ya CHAN ambayo ilikuwa ikiendelea. Kwa sasa Simba inarudi nchini Tanzania kwa ajili ya kujipanga na kuendeleza wiki ya Simba, huku wakisubiri tarehe 8 ambayo ni siku rasmi ya klabu hiyo, ambapo watakuwa pia na mechi ya kirafiki ambayo moja kwa moja kupitia Zoomer Online tutakuwa tunairusha na utapata kuiona moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Kwa hivyo kwa sasa klabu hiyo itapitia Ethiopia kabla ya kuweza kufika nchini jioni ya leo. Endelea kusalia na Zoomer Online TV, sisi tutakuwa tunakupa taarifa hizo kwa undani zaidi. Basi nipitie komenti zile ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa ukaribu zaidi, lakini ambao hujafanya hivyo basi hakikisha unatuma komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa wale ambao wametuma komenti nakushukuru sana, lakini wacha nisome komenti yako ili nawe pia uendelee kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Huyu anasema anaitwa Elkana Mwidudumbi, anasema maneno maneno sio, tunahitaji Manzoki, hamna namba 9 hapo. Haya, ameweza kuzungumza baada ya Simba kuweza kusema wanashughulika na Cesar Manzoki, na ni muda mrefu amekuwa akizungumzia issue ya Cesar Manzoki. Haya, huyu anaitwa Jonathan Mnyone anasema hongera Simba kwa mafanikio katika usajili na kupata udhamini mnono. Hii ni historia. Na shauri Simba ifikirie sana uwekezaji katika miundombinu, hosteli za kisasa, gym, swimming pool, viwanja na kadhalika. Pia tuwekeze kwenye biashara. Haya, asante Jonathan. Huyu anaitwa Evodia Lucas anasema Simba nakupenda ila Kagere alikuwa vizuri, Mugalu ndo simuelewi. Haya, tuna habari pia Kagere na Mugalu. Aha, huyu anaitwa Nila Ngabi anasema aha, John Bocco tumpe nafasi, naamini atafanya vizuri. Haya, huyu anaitwa Mohamed Juma anasema Mugalu Kagere waachwe, Bocco astaafu. Haya. Asante. Brown Kihanga anasema anasema hakika Simba msimu huu wapinzani wakae chonjo. Haya, asante sana Brown. Unaitwa Edius Karani anasema Mo, Mungu akubariki kwa usajili mzuri ukiwemo ujio wa Miquissone. Haya, namna hiyo ameweza kuandika Edius, na habari ya Miquissone pia tutakuletea, usijali Edius, endelea kufuatilia Zoomer Online TV, hakikisha umesubscribe na uguse alama ya kengele ili upate taarifa hizi. Haya, huyu anaitwa Abdul Mwinyi anasema kwa usajili huu jamaa wasubiri kipigo tu. Haya, ameweza kuandika hivyo. Suzy Po amepiga tu makofi pa pa pa. Haya. Huyu anaitwa Ben Joseph Msengezi kutokea Mbeya. Tuna mtaka Manzoki Simba, toeni hiyo fedha, uzembe utatugharimu. Ameweza kusema hivyo. Lakini pia akarudia akasema tunamshukuru sana Mo, long life na Zuma long life. Haya, asante. Nimesoma ujumbe wako Joseph Msengezi. Ben Joseph Msengezi. Endelea kufuatilia Zoomer Online TV na nina zawadi nzuri sana nishakuahidi nitakutumia. Wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa Zoomer Online TV. Aha. Kama hujatuma komenti yako hakikisha basi unatuma komenti yako, lakini kama hujasubscribe hakikisha pia una subscribe na unaigusa alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe na kuigusa alama ya kengele. Nikushukuru pia wewe ambaye umeweka komenti yako. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa na wakati mwema na nikutakie tu asubuhi na mchana ulio mwema.